Rais Uhuru Kenyatta alitumia sherehe za mwaka huu za Sikukuu ya Madaraka kuorodhesha mafanikio yake katika kipindi cha miaka 10 ambapo amekuwa akiliongoza taifa hili.
Rais Kenyatta alitetea hatua ya kuwatumia maafisa wa vikosi vya ulinzi katika usimamizi wa baadhi ya rasilimali za umma na pia rekodi ya serikali yake ya kukopa pesa.
Kiongozi wa taifa aliitahadharisha serikali ijayo kuwa makini na kukabiliana na ufisadi, kusitisha mivutano ya kisiasa na uhasama kwa vile hali hiyo inatishia uwekezaji uliofanywa na serikali yake.
Ni sherehe za 59 za sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa kihistoria wa Uhuru Gardens. Rais Uhuru Kenyatta akiliongoza taifa katika hafla hii muhimu ya kuadhimisha wakati ambapo Kenya ilianza kujitawala. Ilikuwa mara ya kwanza katika utawala wa serikali ya Jubilee kwa naibu wa rais William Ruto kukosa kuhutubia taifa wakati wa sherehe muhimu ya kitaifa. Rais na mwenzake wa Sierra Leone Julius Maada Bio, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, ndo waliokuwa wazungumzaji pekee katika sherehe ya leo. Rais Kenyatta alisema kuwa serikali yake imewekeza zaidi katika miundo misingi kwa njia ya kuweka msingi kwa ustawi wa uchumi wa taifa hili.
The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. I refuse to delay the dream of world-class ports and fishing support infrastructure because we wanted our fishermen in our oceans and lakes to be able to gain more from their sweat of their brow.
Kuhusu usalama wa taifa, kiongozi wa taifa alisema kuwa uwekezaji wa hali ya juu katika vifaa maalum, mafunzo na ukusanyaji wa habari za ujasusi umezaa matunda.
With the mandate that was given to me, we silenced the wave of terror attacks that had a stranglehold on our nation. And we achieved this by retooling our security organs and making them more capable to address the dynamic contemporary security challenges that Kenya faces.
Huku Kenya kwa sasa ikiwa ni mwanachama asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Rais Kenyatta alisema kuwa nafasi ya Kenya katika jamii ya kimataifa imeimarika.
On the regional front, Kenya led the push to admit the Democratic Republic of Congo into the East African Community. With this singular move, the East African Common Market grew by 90 million people, yielding a now expanded market of 300 million citizens and a consequent enhanced opportunities for our Kenyan enterprises.
Kiongozi wa nchi aliutetea mfumo mpya wa elimu wa CBC huku akidai kuwa mfumo wa awali wa 844 hauko ukishughulikia ipasavyo mahitaji ya wanafunzi.
And that is why in December of 2022, the pioneer CBC class, now in sixth grade, will transition to junior secondary. And we believe, and given the manifest success achieved in such a short period of time, there is no turning back with respect to competency-based curriculum.
Rais Kenyatta alitoa wito kwa Wakenya kuendelea kuunga mkono swala la usawa wa jinsia, huku akisema kuwa alizingatia swala hilo kwa kuwateua wanawake 11 katika baraza lake la mawaziri kuanzia mwaka 2013 na pia kuwateua katika utumishi wa umma na idara ya mahakama.
In August of this year, if it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman and shattering the glass ceiling by assuming the second highest office in the Republic of Kenya.
Rais alipuuzilia mbali wakosoaji wake ambao wanamshutumu kwa kuwaingiza wanajeshi katika masuala ya umma na kukopa pesa kupita kiasi.
We turn to our disciplined forces and we summon them to the cause of nation building. And the record must reflect that they have not disappointed us. When does borrowing become too much and unbearable to a nation? The only time debt is a burden to a nation is if a nation Is led by looters. But in the hands of a visionary administration, debt is a catalyst for rapid development.
John Jacob Kuria, Darubini.